Na huu ni ujumbe ambaye tunasema ni kwamba Raila kwa Azimio tuko naye, baba yetu Azimio ametufuga sisi, sasa tumekuwa tuna mabawa sisi wenyewe, manake yeye alitufuga. Mtoto ukimlea, si unataka akue? Amason Kingi alilelewa na Raila kwa kisiasa, na kama alilelewa mtoto huyu sasa amemea mabawa, si apae? Ndio maana sisi twapaa safari hii na Mheshimiwa Amason Kingi. Ni kwamba tumekuwa tuna msimamo na tunampenda kama rais wetu wa 2022, ndio atakuwa rais wetu wa tano hapa Kenya. Lakini nawaambia kwa Pwani, wakati wetu umefika. Ni sisi tujikubali kwamba sisi tuko wengi, na hata kama tuko wengi na wachache, ni lazima tuwe tumehesabika katika kundi fulani, na kuhesabika kwetu ni sisi kuwa katika kundi moja na si lengine ni la PAA.
Ndio tumesema ndani ya serikali ya baba, maana baba ataunda serikali baada ya uchaguzi ujao, na baba akiunda serikali, twataka mmoja wetu akae katika meza ya kitaifa, na si mwingine ni Amason Jeffah Kingi.